Harmonize, Diamondplatnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo, na nani? Sijasikia.
Kina Jay Melody.
Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani.
Familia.
Kwa hiyo sasa, mbona hujasikia wangu sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini?
Mm.
Mbona ujikiti kwa mmeo? Unaona kama
Mm. Mm. Kwa ukubwa sana yani zinasikika.
yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa.
Yeah.
Kwa mfano Diamond ndio kachakaza kabisa, komasava inarudiwa ni cheke cheke koko koma sa koko koko koko.
Mm.
Imekaa hivyo na huwezi kuzuia kumzuia Diamond, yule ni Lukuga. Na nishaambia Lukuga maana yake ni kimbunga. Ni kama tsunami.
Mm.
Sasa utazuia tsunami? Huwezi. So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine.
Mi naomba nimalizie pia hili kuna jambo sasa hivi linaendelea pia kati ya unamwita mamako Zuchu pamoja na Wakazi kidogo. Kuna sintofahamu kwenye mitandao, Babalevo labda kama ameliona utuwekee sawa.
Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo Zuchu kosa alilofanya, ndio maana umeona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu anatakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa speed na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyinyi, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nao kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic Builders, tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama Silent Ocean ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri hao ma influencer wanakuja kufanya kazi kwangu na walipa, wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video utazipost post kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najua mimi ni bora, na nawashauri mainfluencer wenzangu wafuate hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalia category ya my influencer ni nini.
Akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, alafu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyinyi hatuwaulizi hivi? Elelelele. Sasa nyinyi ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu, unaenda dunia ya kwanza, maswali hayawezi kufanana. Alka chako hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale wana mitambo yao, wakiingiza tu details zote zinashuka. Cha nne ambacho ni kikubwa kinasababisha kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi mimi nazijua, ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani, raia wa Marekani akikupenda, awe ni mwanamke au ni mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi, na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako, na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaanza kusupport Watanzania wenzako. That is.
Lakini moja ya vitu ambavyo mimi nilipenda sana nilipoenda, Ni namna vile ambavyo ulikuwa unafanya interview na mtu tofauti, unafanya na mwanajeshi, ilikuwa interview bora sana nilitazama, pia nikakupeleka sema kwa ajili ya Mungu.
Hatukuweza kufanya interview na Roma. Kwanza tulikutana naye Roma, tulikuwa tuko kwenye mambo yetu yale ya kusukuma mikeka. Tukapiga naye story, tukapiga nini, tukala, tukanywa, tukaenjoy. Kesho yake mimi nilikuwa nasafiri kurudi, nilikuwa natoka Washington kwa sababu Roma yuko anaishi Washington DC. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Washington, nilikuwa narudi New York, kisha nilikuwa naenda Texas, Houston, Texas. Kwa timing nikaikosa basi, lakini all in all, inshallah mwezi wa 12 narudi tena Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapata interview za watu wengine tofauti tofauti kule ambao hatujaongea nao, wakina Vanessa Mdee, wakina nani, wale madogo walikuwa na kina Ebitoke. Wako watu wengi wapo kule, wapo wale madogo walimtoroka Diamond, Chibajuni, wako wote kule, tutapiga nao story na nini na vitu vingine vitaendelea huko Marekani. So bado uga ni mrefu.
Lakini tuambie maisha ya Roma kidogo sio mazuri kiasi.
Let's concentrate kwenye Alkachako. Au sio bana? I think kama Alkachako ndo mchongo. Yes. Kama kuna mtu mwingine ana swali, baba?
Swali langu la product ambayo umeitoa ni maono.